Mtoto mchanga, watoto wako design mbili, na mtoto wa kike na mtoto wa kiume. Mtoto yoyote wa kiume ambaye hajaanza kula isipokuwa maziwa, sawa, mkojo wake ni najisi, lakini inaitwa najisun khafifun, najisi nyepesi, sawa. Mtoto wa kiume ambaye ananyonya tu, hajakunywa uji, hawajampa maji, hawajampa chochote. Na sasa hivi wanasisitiza kama hospitali watoto wanyonyeshwe miezi 6 bila kupewa maji, bila kupewa, ili waweze kutengeneza kinga kwenye miili yao, sawa. Sasa huyu mtoto wa kiume akikojoa pahala au akakojolea nguo, kwa sababu mkojo wake ni najisi hafifu, unachukuliwa maji tu unarashia pale basi. Lakini mtoto huyo huyo akiwa wa kike pataoshwa. Yaani mtoto wa kike najisi yake ni sio hafifu, najisi yake ni nzito. Yeye mtoto wa kike ataoshwa, pataoshwa, hapawezi kurashiwa maji. Hivi ndivyo alifanya Mtume Muhammad sallallahu alaihi